Kama hatutamjua Mungu na tukawa na ufahamu juu ya Mungu wetu, yeye ni nani na Yesu ni nani na Roho Mtakatifu ni nani, ni rahisi kufikiria kwamba waovu ndio wanaofanikiwa au ndio waliofanikiwa kwa sababu ya kukosa maarifa juu ya mwana wa Mungu. Mwimbaji mmoja aliyeandika tenzi, mnaimba sana, nataka nimjue Yesu. Mwimbaji anasema hivi, nataka nisikilize tu taratibu. Anasema nataka nimfahamu, nataka nimjue. Hayo maeneo fahamu, kuna mambo tunayataka, na mtu anapotaka jambo lake analitengenezea mkakati wa kulipata. Unapotafuta jambo unataka kulipata, unalitengenezea mkakati wa kulipata. Hapo ndipo kunapotokea tofauti. Unataka nini na umeweka mkakati gani juu ya hicho unachokitaka? Huyu anasema nataka nimjue. Pata maarifa haya. Kujua, neno kujua, kufahamu linahusisha akili. Maarifa tunayoyataka juu ya Mungu na Roho Mtakatifu yanahusisha pia ufahamu wetu wa kawaida. Biblia imesema kwenye Hosea, watu wangu wanapotea kwa kukosa maombi. Semeni amina basi. Wamekosa maombi, wamekosa pambio mpya, step mpya za uimbaji. Kinachowaangamiza watu ni kukosa nini? Maarifa.